Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV, bado tupo nje ya jengo la makao makuu ya klabu ya Young Africa huku Jangwani. Tunaendelea kuzungumza namna gani ambavyo mipango ilivyo. Young Africa una mengi zaidi ya kuyazungumza, lakini nimepata wasaa mzuri kukutana na baba zangu hapa. Hawa ni wazee wa Yanga. Ukisikia Yanga yenyewe lazima uzungumze na wazee kidogo, mradi wakupe mawili matatu kuhusiana na mipango ya Young Africa. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari gani?
Kwema.
Alhamdulillah.
Nasalimia yote hapa. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Kwema.
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Poa kabisa.
Shikamoo babu.
Marhaba.
Naona umetulia.
Umetulia kabisa.
Jezi imekupendeza.
Katupakazia huyu Magoma, katuongopea sisi wazee wote. Hatupo naye sisi. Hana haki ya kutupakazia wazee. Uzee huo kaupata wapi wewe?
Babu kaenda mbali, kasema Magoma amewapakazia wazee wa Young Africa. Lakini tunataka tuzungumzie Young Africa linaloendelea. Nyinyi kama wazee kwanza mnazungumziaje katika kujenga Yanga imara?
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na ndio maana unaona Yanga siku hizi inachukua makombe kwa sababu ya umoja. Ingekuwa hatuna umoja, kungekuwa tuna matatizo. Hatuna matatizo yote. Yanapotokea matatizo tunasolve, tunaendelea mbele. Sidhani kama kuna jambo lolote geni katika msafara wa mamba na kenge wanakuwemo. Sasa wale kenge huwezi kuondoa haraka haraka, unaondoa kidogo kidogo. Hata ukiangalia jambo lililotokea kwa watu wageni wamepata taharuki. Kwa sisi tunamuelewa toka mdogo wala hatuna taharuki.
Mnamuelewa nani?
Huyu bwana aliyokwenda kufanya mashtaka.
Huyu alioenda kufufua haya mambo yote.
Ni kwa wageni watakuwa, kwa watu wageni watapata taharuki. Sisi hata hatuna taharuki naye kwa sababu tunamjua toka mdogo, tunamjua shughuli zake.
Ni mtu wa aina gani mpaka unasema unamjua vizuri?
Kwa sababu kitu gani? Ni mtu anapenda ukorofi korofi. Sasa sisi hatuwezi kuwa wakorofi. Tutamueleza taratibu zilivyo. Kwanza sio mwanachama wa Yanga.
Sio mwanachama kumbe?
Mwanachama. Hana kadi yoyote wanachama.
Anapata wapi sasa hii nguvu ya kushtaki Yanga?
Sasa ndio ajabu mahakama, labda kadi ya zamani ndio kaenda na kadi ya zamani. Na ina maana hakimu, hata mimi nikitaka kwenda kushtaki wewe nitakushtaki, lakini mpaka ujue nini kiini chake. Lakini hata hivyo sisi tumeona haya mambo madogo, ila kwa sababu watu wataingia taharuki ndio maana umeona wameitisha mkutano wa watu wengi.
Kwa hiyo kumbe hili jambo ambalo linaendelea nyinyi mnalielewa vizuri, na pengine mpaka hatua sasa hivi iliyofikia, tumeona kauli ya mahakama wanasema inawataka viongozi wa Young Africa ikiwemo na rais wake kujitoa katika nafasi zao. Unahisi pengine labda ni hatua gani Young Africa iliyofikia?
Kwanza hayo maneno ya kitoto. Ya kitoto.
Hayawatishi kabisa.
Hayatutishi, maneno ya kitoto hayo. Kwa sababu unakwenda kuyashtaki wewe sio mwanachama. Huna kadi ya aina yoyote ya kusema mimi ni mwanachama nimeshtaki Erith kaniuzi kaza kaza, mdhamini kaniuzi kaza kaza, alafu nakwenda kushtaki. Ni vichekesho.
Kumbe hana nguvu yoyote, hajulikani ndani ya Yanga, mumjui nyinyi.
Kwa hivi sasa tumjui kwa sababu tunajuana sio kwa kuvaa jezi. Tunajuana kuwa na kadi na kulipia kadi. Kuichangia timu yako. Lakini sasa ukiona mtu anakwenda ovyo, mara nyingine unamwacha tu, anasema mwisho wake nini? Si umeona? Hakuna, hana, sio mwanachama, kaenda mahakamani kazungumza maneno ya uongo. Sasa sisi vitu kama hivyo tumeshavizoea. Kama vile nilivyokuambia, usifikirie katika mazuri mabaya hayapo. Kwa mfano nataka kukupa rais wetu Mama Samia Suluhu, mheshimiwa kaja kafanya nchi imetulia, lakini hawa waliowasaidia walikuwa na matatizo na kuwatoa sehemu waliokuwepo, wanamjibu vibaya, wanamsema vibaya. Sasa hayo ni mambo ya kawaida, mwanadamu hawezi kuwa perfect. Kamiliki. Kwa hiyo sisi tunajua alivyo, tunamfahamu, tunamjua, tulikuwa naye klabuni zamani. Sasa sio kipindi hicho mwanachama, sasa sio mwanachama. Kwa hiyo tunamjua kama mtu wa kawaida tu.
Kauli ya kwanza babu alisema hapa, babangu amesema kwamba kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi. Amemjumlisha Kagoma ambaye ndio tuseme si ndio kenge uliomaanisha hapa. Pengine labda hii shutuma ambayo imetokea na imehusisha wazee wa Yanga waenda kumshtaki, hii haijawachafuaje?
Yeye sio mzee.
Yeye sio mzee?
Sio mzee, hao wote waliokwenda sio wazee. Usije, sio hayuko katika uzee.
Hawana hiyo level ya uzee wa
Hawana. Hafikii hata miaka 50 hajafika. Kwa hiyo hajawa level ya Yanga, hata miaka 60 hajafikia bado.
Kwa nyinyi kama wazee wa Yanga hamumtambui kama yeye ni mzee.
Sisi hatumjui.
Baba anakataa.
Wazee wako 32 tu.
Nani
Na mkuu wao yuko Msumi, Mohamed Msumi ndio mkubwa wao. Sasa yeye katoka wapi? Labda
unakataa baba?
Kweli kabisa sisi tunamkataa.
Sio mzee kabisa.
Fikia mzee, hajafikia uzee. Yeye bado kijana, bado mtoto kwanza. Tunamjua yeye mtu wa maokoto tu. Yeye anakwenda mahakamani kutaka apate maokoto tu, apate maisha. Lakini katika uzee hajafikia. Si hatumtambui kabisa.
Maokoto kivipi? Umeniacha hapo kidogo.
Mtu wa kutakataka pesa, anakwenda mahakamani ili apate pesa tu. Wamuite ili apate pesa.
Lakini hii title ambayo imesambaa sasa mitandaoni, wazee wa Yanga, yani kama imewabeba wote nyinyi.
Yaani katupakazia ile mbaya yenyewe. Sisi tumekwenda Ikwiriri, tumekwenda kuzindua tamasha yetu nchi nani, mambo yetu ya nchi. Tumekwenda na basi, tumepewa basi zima wazee wote. Tuko watu sasa tumepewa, tumekwenda Mkuranga, tumefarijika, watu wanakimbia njiani kuishabikia Yanga.
Wazee day mkapewa.
Sasa yeye anakuja anatupakazia wazee. Hatupo naye pamoja.
Nini kifanyike sasa nyinyi kama wazee wenyewe, nyinyi ambao kama klabu yenu mnaijua toka ilipo kule mwanzo mpaka sasa hivi?
Sisi hatumtambui na watu wasimfuate kama yupo yeye, kama mzee Magoma, yeye kapakazia tu uzee. Yeye kutaka hayo maokoto apate hela tu. Wamwendee viongozi, wamwite, wampe hela. Lakini hana alichofanya kizuri.
Nimesikia kauli yake ameizungumza katika vyombo mbalimbali ya kwamba yeye mwenyewe hana taarifa kama ameenda kushtaki klabu yake Young Africa, hajui kabisa.
kwanza we jana leo alikuwa anamuuliza Maulidi wa Kitenge. Kamuuliza wewe umekwenda kuwashtaki na nani? Yeye akasema kenda kwa sio yeye hakuwashtaki nani viongozi wa Yanga, kawashtaki Mshindo Msolo pamoja na nani na wengine. Sasa unamshangaa tu. Haeleweki. Sasa kama kaenda kuwashtaki wale, sasa ulidai vipi na mahakama ikuachie klabu uje uongoze? Unamshangaa wewe unaongoza kitu gani? Wewe mwenyewe unaitwa uongozo. Sasa unakuja kuwaongoza nani? Kwa hiyo sisi bwana
Takubali?
mimi nasema wanachama wa Yanga watulizane na kile wanachopata wanyamaze, waangalie nini viongozi watafanya, na sisi hata hatuna wasiwasi na jambo hili, wala kichwani sisi halitugonge hata itumize hata kidogo.
Nasikia vijana wanasema Yanga bila injinia bwana itakuwa Yanga gani?
Wacha hivyo, tumemchagua kidhati. Kwanza injinia ana mambo matatu: anapenda watu, anapenda kusikiliza watu, na anapenda umshauri.
Anasikiliza.
Anasikiliza. Alafu sisi tumepata bahati, mdhamini wetu anapenda kusikiliza watu, GSM anapenda kusikiliza watu, anapenda kueleweshwa, anapenda akusikie unampa mwongozo gani katika udhamini wake. Tuna raha kweli Yanga, tustarehe tupo
Asiwaharibie mambo.
sana.
Haya bwana, shukrani sana.
Asante.
Asante baba.
Asante, asante, tunashukuru bwana.
Sawa, mimi namaliza kuzungumza hivyo na wazee wangu hapa akitoa maoni yao mawili matatu kuhusiana na yale yote yanayoendelea.